Kigogo Yanga kabidhiwa faili la straika CAF. Sasa rasmi uongozi wa Yanga umempa kazi mtendaji mkuu CEO wa timu hiyo Mzambia Andrew Ntine ya kuhakikisha anafanikisha usajili wa Mkongomani Makabi Lilepo kwa ajili ya kuichezea timu hiyo kwa msimu ujao. Yanga inaitaka saini ya mshambuliaji huyo ni baada ya tetesi kuzagaa za straika wao Mkongomani Fiston Mayele kuwepo katika kubwa kuwaniwa na baadhi ya klabu za Afrika Kusini, Irani na Saudi Arabia. Ikumbukwe Lilepo alikuwa sehemu ya wachezaji wa Al Hilal ya Sudani ambao walifika hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo inasimamiwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Tunafahamu mazungumzo hapo katika hatua nzuri ya kuinasa saini ya mshambuliaji huyo aliyekuwepo katika hatua za mwisho za kuvunja mkataba katika klabu yake hiyo. Taarifa ambazo nimezipata ni mtendaji mkuu wa timu hiyo Ntine ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kusimamia usajili wa mshambuliaji ambao umefikia pazuri. Rasmi uongozi umeanza mazungumzo rasmi na Lilepo baada ya tetesi nyingi kuzagaa akihusishwa na baadhi ya timu hapa nchini na usajili huo umeachwa kwa mtendaji mkuu Ntine. Mazungumzo haya yanakwenda vizuri kabisa. Uzuri ni kwamba amepata ushawishi mkubwa kwa Wakongo wenzake ambao anaichezea Yanga. Uzuri yeye mwenyewe ameonyesha nia kubwa kuja kuichezea Yanga kutokana na ofa nzuri aliyopewa pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu huu, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia hilo la usajili kwa kusema, tumepanga kufanya usajili bora utakaoendana na mapendekezo ya kocha wetu na hakuna mchezaji tutakayemkosa ambaye atahitajika Yanga.